Kuna nguvu ya ajabu msalabani mwa Yesu.
Wataka damu ya Yesu.
Wacha dhambi Inayo nguvu.
Wataka
Wataka
damu ya Yesu. Wewe wataka
Kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu.
Kweli wataka
Wacha dhambi zako, Damu ya Yesu inayo nguvu.
damu ya Yesu. Wataka
Kushinda yule mwovu, imo nguvu ya ajabu.
Kweli wataka
Wacha dhambi zako, Damu ya Yesu inayo nguvu.
dhambi zako. Inayo nguvu kuponya.
Wataka kushinda yule
Kushinda yule Oh, imo nguvu.
Imo nguvu ya ajabu.
Kunayo nguvu. Nguvu ya Yesu inayosafisha dhambi zetu zote, magonjwa ya aina yoyote yale ambayo daktari wameshindwa nayo. Damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani ilisafisha yote. Usikate tamaa, usivunjike moyo. Jioni ya leo Mungu ama mwanzilishi amekupenda, anaenda kusimamisha mtumishi wake kwa ajili yako na mimi, ili tuweze kusonga hatua nyingine tena katika safari hii ya maisha, maana hatujafika. Mungu anataka tusonge hatua nyingine. Kwa hivyo kunazo nguvu Mungu ameziandaa ndani ya mtumishi wake. Usikate tamaa. Nguvu hizo Mungu alizoziandaa, Mungu ama mwanzilishi atakutembelea jioni ya leo. Kuwa nayo hakika moyoni mwako, yeye anayeweza.
Yeye Mungu ni mwaminifu yeye.
God is very faithful.
Alisema tusiache kusanyika pamoja.
He said we should not forsake assembling together.
Ndiye yeye aliyetuamuru yeye.
He is the one who commanded us.
Msiache kukusanyika pamoja.
Don't forsake assembling together.
Na yeye ana bidii
And he's so diligent
kutia watu wake nguvu kuja pamoja.
to strengthen his people to come to the unity.
Maana anasema mmoja wenu asifanywe mzito na yule mwovu shetani.
Because he says, lest one of you is made stiff by the devil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa sababu ujapokuwa na silaha zote,
Because however you have all the weapons with you,
kumshinda shetani ni neno la Mungu.
it's only the word of God for you to overcome the devil.
Ndio maana twaja kusikiliza la Mungu.
That's why you come to listen to the word of God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana la Mungu ndio silaha.
Because the word of God is the armor.
Shetani haogopi utajiri wako, una mali ngapi, una miaka ngapi katika kuokokani, hiyo si kitu.
The devil doesn't fear your richness, the wealth you have, the years you have in salvation is nothing to the devil.
Anaogopa mtu tu ambaye moyoni mwake ana la Mungu.
He only fears one who has the word of God in his heart.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio twaja ili kusikiliza la Mungu ambalo ndilo laweza kutufanya tumshinde shetani.
That's why we come, so that we listen to the word of God, which can make us overcome the devil.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ndio tumeletwa.
That's why we've been brought again.
Chuo kinasema apendaye mafundisho hupenda maarifa.
The Bible says, one who loves the teachings love the prudence.
Apendaye mafundisho hupenda maarifa.
One loving the teachings love the prudence.
Tangu wiki juzi tunajifunza neno hili.
From the other day we are learning that word.
Huwezi kumshinda shetani kwa sababu una pesa nyingi,
You can't overcome the devil because you have a lot of money with you.
kwa sababu unaitwa bishop, kwa sababu upasta, kwa sababu ulizaliwa kanisani, kwa sababu unakaa Miracle Revival kwenye nguvu za Mungu.
Because you're called a bishop. Because maybe you're a pastor. Because you are born in church. Because you stay in Miracle Revival.
Una neno gani moyoni mwako
Which word do you have in your heart
ambao shetani akija unaweza kumshinda nalo?
that when the devil comes, you can resist him with?
Maana yeye anajua Biblia hili lote.
Because he knows the Bible entirely.
Ndio twaja tupate elimu ya Mungu hii
That's why we come to get the knowledge of God,
ya kutuokoa sisi.
that it may save us,
Ndio tutaweza kumshinda shetani ulimwengu huu na ulimwengu huu wake.
that you may be able to overcome the devil in this present world.
Kama ilivyokuambia wiki ile ya jana ile,
As I told you, the other week,
alimwendea Bwana Yesu, yuko rohoni, amepokea Roho Mtakatifu, tena ni mwana wa Mungu, tena amefunga siku 40.
he went to the Lord Jesus in spirit form, having received the Holy Spirit and the Son of God moreover, and had fasted for 40 days.
Na hakuogopa shetani, hakumwogopa Bwana Yesu.
And the devil never feared the Lord Jesus.
Wewe na mimi ni nani akuogopa?
Who are you and I today?
Amen.
Amen.
Na akamfuata hivyo hivyo.
And he pursued him all the same.
Ndio twaja tupate maarifa ya kumshindia shetani.
That's why you come to get the knowledge that you overcome the devil with.
Ni neno la Mungu.
The word of God, that is.
Na si ungoje uje kanisani tu.
And you don't need to wait to come to church.
Hata uko nyumbani usome la Mungu.
Even at home, read the word of God.
Neno la Mungu ulisome.
Read the word of God deeper.
Lisome.
Read it again.
Likae moyoni.
Let it abide in your heart.
Ndio silaha yako ya kuuweza ulimwengu.
That is your weapon to overcome this world.
Na ulimwengu ni nani?
And what is the devil?
Shetani yuko ndani yake.
What is the world?
Ndiye mpinzani wetu.
The devil is our opponent here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Waweza kuwa mwongofu,
You may be a saved person,
hata mhubiri tena una chuki na jirani.
a preacher, but hating your neighbor.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hata waweza kuongoza mwingine aokoke,
You can lead one and be saved and see good things, but for you the devil has stamped on you.
hata aone mema, lakini wewe shetani amekushinda. Maana amekufanya nyumbani mwako huna amani na mkeo, una uadui na jirani yako, hata wazia mwingine mabaya tena, lakini tena waweza kuongoza mwingine akaokoka hivyo.
Because at your home you don't have peace with your wife. You have enmity to your neighbor. You think evil to someone else, but you can lead one to salvation all the same.
Maana yeye unamwambia la Yesu, yeye humwambii la shetani, na yeye ataamini la Yesu.
Because you tell him the word of Jesus. You don't tell him of the devil, but of Jesus.
Lakini wewe ukose kuona Mungu na yeye aone Mungu.
But you'll fail to see God, yet he'll see God.
Hiyo ndio hasara hiyo sasa.
That is the loss then.
Ndio tumekuja na la Mungu liko tayari.
That's how we've come. And the word of God is ready.
Hata mimi niko tayari kusikiliza.
I'm also ready to listen.
Amen.
Amen.
Hata mimi niko tayari kusikiliza jioni ya leo.
I'm also ready to listen this particular evening.
Je, mko tayari kusikiliza?
Are you ready?
Haleluya.
Hallelujah.